Sisi halmashauri ya wilaya ya Geita kupitia baraza la madiwani, makamu mwenyekiti yuko hapa, imetenga kiasi cha shilingi milioni 120 kwa ajili ya zoezi la anwani za makazi na postikodi.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri yetu iliteuliwa kufanya pilot study mwaka 2018, kwa hiyo ikatumika milioni 10, na mwaka huu wa fedha tuko nao tulitenga milioni 50 tukiamini swala hilo litakuja kitaifa kwa sababu tulifanyiwa majaribio, na katika reallocation tukaweka 50 zingine kutimiza milioni 100. Kwa hiyo tumetenga milioni 110 kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa na kwa wakati la kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, operesheni ya Anwani Makazi na postikadi katika halmashauri ya mji. Naomba kuwasilisha.
Wametenga kiasi cha shilingi ngapi? Lakini tayari mkurugenzi wa Geita DC ametujulisha tayari ametenga kiasi cha milioni 120, ambapo ni kwa kweli tunawapongeza sana. Naamini kabisa kwamba zoezi hili linaenda kufanikiwa. Lakini mkurugenzi wa Geita mji pia amesema kwamba zoezi hili lilitangulia wakatumia kiasi cha milioni 10, lakini pia wamekuja kutenga kiasi kingine cha milioni 100. Kwa hiyo jumla imekuwa milioni 110. Kwa kupitia hawa wawili ambao kama sample ambayo nilichukua, naamini kwamba Nyang'hwale na Mbogwe, Chato pamoja na maeneo mengine, naamini kwamba na wao watakuwa na fedha, lakini nitahitaji wao sasa wanipatie kupitia watendaji wangu na wasaidizi wangu. Kwa mkoa nawapongeza sana kwa sababu pia wameelezea vizuri namna ambavyo wameshirikisha baraza la madiwani.